Ni katika maonyesho ya Nane Nane Nzuguni, Dodoma. Banda la Zanzibar linang'ara kama lulu ya baharini, likivutia watu kwa harufu ya chumvi ya pwani na uzuri wa bidhaa za mwani. Hili si banda tu la kawaida, bali ni ishara ya mapinduzi ya kimkakati ya kutumia rasilimali za asili kuleta thamani ya kiuchumi, kijamii na kiafya. Hapa bwana, kuna mwani ambao zamani ulionekana tu kama zao la kawaida la baharini. Sasa ubadilishwaji wake kuwa bidhaa zenye thamani kubwa kwa matumizi na teknolojia rahisi za ubunifu. Ndani ya banda hili kuna sabuni za asili zilizotengenezwa kwa mwani zikiwa na harufu nzuri. Zina uwezo wa kuimarisha ngozi, kuondoa sumu mwilini na kulainisha ngozi yako kwa urahisi.
Hello, habari. Kwa jina naitwa Aisha Said Omar, jina la brand tunatumia Aisha Vibes Organic Products, lakini hapa leo tumekuja katika maonesho ya Nane Nane ambayo yapo Dodoma, na hapa tumekuja na product nzuri za mwani, ambapo tuna unga wa mwani ambao tunaujua kama tunavyoelewa faida za mwani ni nyingi sana, matatizo ya pressure, sukari, vidonda vya tumbo, magoti, inasaidia sana. Lakini huu ni unga, pia tuna vidonge. Vidonge vyake kwa kama huwezi kutumia unga kutokana na harufu na ladha, unameza vidonge vipo ambavyo vinasaidia matatizo mengi sana. Mwani una asilimia 92 ya madini ambayo inahitaji binadamu kuwa nayo, lakini binadamu anahitaji madini 102, lakini mwani una 92. Lakini pia tuna sabuni nzuri za mwani kwa ajili ya ngozi yako, kuondosha weusi, kukausha vipele, lakini pia kuleta mng'ao katika ngozi yako. Mbali ya hapo, tuna face cream ambayo hii ni ya mwani, inasaidia kama ni moisturizer katika ngozi yako, lakini pia inaondosha weusi, madoa. Kama tunavyojua sasa hivi jua limekuwa kali, tunatumia serum pia kwa ajili ya kuweka mng'ao ngozi yako, lakini pia kuikinga mionzi ya jua kupiga direct katika ngozi yako. Lakini mbali ya hayo, tuna lotion zetu pendwa ambazo hizi lotion pia ni ya mwani, inasaidia kuikinga ngozi yako kupigwa na vumbi, kuondosha bakteria, lakini pia kuipa moisture ngozi yako na kuipa mng'ao.
Kuna mafuta ya kupaka mwilini na usoni yenye viambato vya mwani vinavyosaidia kuzuia uzee na ngozi na kuimarisha afya ya ngozi kwa ajili ya asili na uzuri uliotukuka. Zaidi ya hapo, kuna bidhaa za chakula kama biskuti, juisi na unga wa mwani unaotumika katika kuimarisha lishe hasa kwa watoto, akina mama wajawazito na wazee. Teknolojia mpya ya kusindika mwani imewezesha wanawake wa Zanzibar ambao ndio nguzo kuu ya uzalishaji wake kujipatia kipato kikubwa zaidi na zaidi, kuongeza ajira na kuanzisha vikundi vya biashara vinavyoendeshwa na jamii.
Okay, hapa tunapata full package yetu hii hapa. Hii package ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi yako. Tunajua sasa hivi tunahitaji kusupport government, vile vile tunahitaji pia kuendana na mazingira ya uhalisia zaidi. Watu wanatumia vipodozi vya kung'aa lakini vikali. Tumekuja na suluhisho ya kutengeneza vipodozi asilia vya mwani ambavyo vina madini mengi zaidi kuliko hata vipodozi vya aina yoyote. Hii package unaipata kwa shilingi 60,000 ambayo ina scrub, lotion, serum pamoja na sabuni. Karibuni sana.
Maonyesho haya yanaonyesha wazi mwani sio tu zao la baharini, bali ni hazina ya maendeleo. Zanzibar imeanzisha mapinduzi ya kijani baharini, ikigeuza zao la mwani kuwa la kawaida na kuwa bidhaa za soko la kitaifa na kimataifa. Ni mfano hai wa jinsi ambavyo rasilimali asili zikipewa thamani zinaweza kuleta mageuzi ya kiuchumi na kuinua maisha ya wananchi wa kawaida kabisa. Banda hili ni ushahidi kuwa maendeleo ya kweli yanaweza kuanzia baharini hadi sokoni, kutoka mikononi mwa wanawake vijijini hadi katika soko la dunia. Sisi ni Tanzania.